Kwa majina naitwa Jesse Jackson, ni afisa mkuu wa huduma za kidijitali na ubunifu TCB Bank. Na leo hii kwa kweli tunayo furaha kubwa kuwakaribisha katika hafla hii ya kurasimisha mahusiano yetu na mfuko wa kuendeleza sekta ya fedha Tanzania FSDT. Na hii ni mwendelezo wetu wa initiatives zetu za kuleta huduma bunifu, lakini pia kuja na initiatives mbalimbali kwa ajili ya kuongeza ujumuishi wa kifedha au financial inclusion. Mtakumbuka kwamba tulizindua huduma yetu ya kidijitali upande wa vikoba ambayo inawezesha Watanzania kufanya savings wakiwa katika vikundi mbalimbali kidijitali kupitia mitandao yote ya simu Tanzania. Na pamoja na hiyo tukawaletea campaign ya Toboa na Kikoba ambayo pia ilikuwa ni mwendelezo wa kuhamasisha Watanzania kusave kidijitali, lakini pia kuwapa elimu ya huduma za kifedha. Na kwa kweli imekuwa na mafanikio makubwa sana. Mpaka mwezi wa 7 mwaka huu tumeweza kusajili vikundi zaidi ya 600,000 kidijitali nchini Tanzania ambavyo vina wanachama zaidi ya milioni 7 ambao kwa ujumla wao wameweza kuweka akiba ya zaidi ya trilioni 1.7. Lakini pamoja na mafanikio hayo tunaona bado kuna haja ya kuboresha zaidi huduma hii, kwa sababu ukiangalia takwimu zinaonyesha ujumuishi wa kifedha Tanzania upo asilimia 22 upande wa benki. Lakini pia specifically kwenye saving bado tuna changamoto za kusave kwa sababu ni asilimia 47 tu ya Watanzania wanafanya saving. Sasa malengo ya partnership hii ni kuboresha hii huduma ambayo tayari tumeitoa ili kuweza kuongeza zaidi ujumuishi wa kifedha. Kwa hiyo namba moja kati ya malengo ya partnership hii ni kuboresha huduma yetu, tuweze kupata demographic data za hivi vikundi na wanachama, tuweze kujua jinsia zao, umri wao, na hivyo basi tutaweza pia kuchakata taarifa hizi kuweza kuwapa au kuongeza thamani kwa vikundi hivi au wanachama hawa waweze kupata huduma pia za mikopo na bima ambavyo tunaamini ni muhimu sana kwao. Lakini mwisho pia kama moja ya malengo ya partnership hii ambayo tunaifanya leo na FSDT, tunataka pia kusajili vikundi vingi zaidi au wanachama wengi zaidi kidijitali, hasa wa makundi maalum kwa maana ya wanawake na vijana. Takwimu zinaonyesha ni asilimia 18 tu ya Watanzania wanawake wako financially included. Na hivyo basi tunaona kuna haja kubwa ya sisi kufocus kwenye vikundi hii kwa sababu tunaamini kwa kufanya hivyo sio tu tuta drive financial inclusion, lakini pia tuta drive socio economic empowerment ambao kwa ujumla wetu sisi tunaona ni ajenda muhimu sana ku drive. Mwisho ningependa kutoa shukrani kwanza kwa Central Bank, BOT, kwa kuwa na mazingira wezeshi, lakini pia kuwa na sera ambazo zinatusaidia sisi watoa huduma kuweza kuja na hizi huduma bunifu mbalimbali kwa lengo la kudrive financial inclusion. Mbili, ningependa pia kuwashukuru wenzetu FSDT kwa kuweza kukubali kushirikiana nasi katika kudrive ujumuishi wa kifedha wa Tanzania ambao kama ambavyo nimeelezea awali kwa kweli bado uko chini na unahitaji collective efforts za kuweza ku drive further.